Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Naam, mtazamaji, sasa kutokana na juhudi za Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kuweza kukiamsha tena chama chake cha Jubilee, sasa naibu rais Rigathi Gachagua ameweza kujipata kona mbaya, ambapo naibu rais Rigathi Gachagua ameingiwa na wasiwasi ifikiapo mwaka 2027. Taarifa ambazo tumeweza kupokea ndani ya Bambika Media 254 ni kwamba rais mstaafu Uhuru Kenyatta ameanzisha mipango ya kuweza kukiamsha tena chama chake cha Jubilee ifikiapo mwaka 2027, na hii ndio maana rais mstaafu Uhuru Kenyatta hampatii nafasi yule ambaye naibu rais Rigathi Gachagua kuweza kutamba katika eneo la Mlima Kenya, na ndio maana kwa sasa naibu rais Rigathi Gachagua ameingiwa na wasiwasi, ambapo wengi wa wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba Uhuru Kenyatta anatumia mbinu zote kuhakikisha kwamba anamzima Rais William Ruto eneo la Mlima Kenya ifikiapo mwaka 2027, ambapo tumeweza kushuhudia kwamba rais huyo mstaafu Uhuru Kenyatta amekuwa akifanya kazi kwa ukaribu sana na yule ambaye ni Maina Njenga, ambapo pia tuliweza kushuhudia Maina Njenga aliweza kuweka wazi kwamba kuna mkutano mkubwa ambao unaenda kupanga kufanya, na mkutano huu utaweza kuhudhuriwa na yule ambaye ni rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Na sasa wengi wa wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba sasa huenda naibu rais Rigathi Gachagua akakosa kumsaidia Rais William Ruto ifikiapo mwaka 2027 endapo Uhuru Kenyatta atakuwa na mzima yule ambaye ni Rigathi Gachagua eneo la Mlima Kenya. Ningependa tu kuweza kupata hisia zako kuhusiana na taarifa hii. Je, unafikiria kwamba Uhuru kujaribu kuweza kurejesha tena chama chake cha Jubilee huenda ikamzima yule ambaye ni naibu rais Rigathi Gachagua, ama hisia zako ni zipi kuhusiana na taarifa hii?